Yes, na kusogezea update za kimichezo. Kama ni mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, usisite kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata updates. E bwana, tusogee kwa wanamsimbazi wa Simba Sports Club ambapo inavyosemekana Simba wapo njiani kuinasa saini ya Ley Matampi. Huyu ni mlinda mlango kutoka katika klabu ya Coastal Union ambaye ameonekana kufanya vizuri msimu huu. Sasa Simba wako mbioni kumfukuzia Ley Matampi na hivi sasa kwenye mazungumzo baada tu ya kusemekana Ayoub Lakred anahitaji kuongezewa pesa katika mkataba wake na mkataba wake unakamilika mwishoni mwa msimu huu, maana alisaini mwaka mmoja, lakini kama watahitaji kuendelea naye itahitaji waweze kumuongezea pesa. Lakini Simba sasa wako kwenye mazungumzo ya awali na Ley Matampi. Huyu ni mlinda mlango kutokea katika klabu ya Coastal Union. Je, unadhani Simba wakinasa saini ya mlinda mlango huyu Ley Matampi watakuwa wamefanya jambo la maana? Tunafahamu Ley Matampi ameonyesha mchezo mzuri katika klabu hiyo baada ya kuwa na clean sheet nzuri. Ukimtoa Djigui Diarra, Ley Matampi ni kipa ambaye anafuatia kwa kuwa na clean sheet katika ligi kuu ya NBC. Sasa Ayoub Lakred anategemea kumaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu na amewapa masharti bwana, kama watahitaji kuendelea naye basi waweze kumuongezea pesa, na tayari mke wa Ayoub Lakred ameshafika Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha anasimamia mkataba wa Ayoub Lakred. Na Ley Matampi ndiyo kama unavyomuona hapo, amekuwa ni goalkeeper mzuri katika msimu huu, amekuwa na clean sheet nzuri na amedaka poa sana. Sasa Simba wameona wajaribu kumtafuta huyu aweze kuwa mbadala wa Ayoub Lakred. Kama itatokea wameshindana na Ayoub Lakred, Ley Matampi atakwenda kuwa mbadala wa Ayoub Lakred. Na hii ni picha ilikuwa imepigwa na Djigui Diarra pamoja na Ley Matampi, lakini caption iliyowekwa kwenye picha hiyo waliweza kuandika kwamba clean sheet zimekutana, ya wakiwa wanamaanisha kwamba Djigui Diarra pamoja na Ley Matampi wana clean sheet nzuri kwenye michezo yao ya ligi kuu ya NBC. Ayoub Lakred kama nilivyokuambia yuko tayari kuendelea Simba, lakini kwa sharti moja, anatakiwa kuongezewa mshahara. Na Simba kama watakuwa tayari kumwongezea Ayoub Lakred mshahara, Ayoub Lakred yuko tayari kuendelea na msimu ujao na akaongeza mkataba wake kwa ajili ya kutumikia klabu ya Simba. Tunafahamu Ayoub Lakred kwa sasa ameonyesha kuwa na michezo mzuri katika klabu hiyo. Naomba maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, unadhani Simba wako sahihi kuinasa saini ya Ley Matampi au waendelee kumbakiza Ayoub Lakred? Weka comment yako hapo chini na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili ukisha kuwa wa kwanza kupata updates zetu. Bye bye.